Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni nguvu mpya mikoani. Samia apangua ma-RC, waeleza matarajio yao, wachambuzi washauri waendane na falsafa ya rais. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likionyesha ma-RC wapya ambao wameteuliwa, yumo Albert Chalamila Kagera, Dr. Raphael Chegeni Mara, Dr. Yahaya Nawanda Simiyu. Morogoro ni Fatma Mwassa, Iringa Ari Madendegu, Mtwara ni Kanali Ahmed Abasi, Ruvuma ni Kanali Aban Thomas, Kilimanjaro ni Muidini Babu, wakati Singida ni Peter Serukamba. Hawa ni wakuu wa mikoa wapya walioteuliwa. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika wapewa miezi mitatu kukamilisha madarasa. Habari katika ukurasa wa 7. CCM ya mshauri IGP apunguze trafiki mijini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni mwalimu amnyonga mke gesti ajinyonga. Habari katika ukurasa wa 18. Tanzania kuuza umeme Afrika ifikapo 2025. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga la Samia gumzo, hisia tofauti, pangua ya marasi na marasi, mtaka azungumzia hamahama yake, Chalamila ahapi waibua mjadala. Habari katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 na ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika wakuu wa mikoa wapya pamoja na wale ambao wameondolewa kwenye orodha ya wakuu wa mikoa. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi bado lawamani, Kinana amng'ata sikio IGP Wambura. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanahisa kicheko, benki zao zikivuna mabilioni ya faida. Habari Jumaa ya leo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni madereva malori nao walia na TICTS, washauri serikali iingilie kati kunusuru uchumi wa nchi, waanika athari wanazokumbana nazo, wasema hawaoni raha ya kushinda bandarini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Samia apangua ma-RC rasi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mkunga aliyezalisha wajawazito azawadiwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia gazeti Majira limeandika Januari tumeuleta umeme wa joto nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uteuzi ma-RC Marase waibua gumzo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika wakuu wa mikoa wapya pamoja na wakuu wa mikoa ambao wameondolewa kwenye nafasi zao. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Kinana mshauri IGP kero askari usalama barabarani. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ndalichako azishukia halmashauri mafao wastaafu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Tanzania zidi kung'ara medani ya kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika hatima Mugalu Kagere yametimia. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele uhamisho wa wakuu wa mikoa gumzo kila kona, wasomi Viongozi wa dini, wanasiasa na wananchi watoa pongezi, wasema lengo ni kuwapa dhamana watu wenye utashi zaidi. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika viongozi mbalimbali wapya, walioachwa na waliohamishwa. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi asisitiza ufugaji samaki, kilimo cha mwani. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yatangaza kuanza uchukuaji wa fomu bunge la Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa pili. NMB yazidi kung'ara taasisi za fedha. Habari katika ukurasa wa 9. Manispaa Kahama na jitihada za utekelezaji wa ilani kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana mshauri IGP kufanya tathmini wingi wa trafiki. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni tumefanya kazi nzuri Dr. Mwinyi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Mama Mariam ataka watoto walindwe dhidi ya udhalilishaji. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara yaelekeza nguvu utalii wa magofu. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza ajira 2143 elimu afya. Habari katika ukurasa wa pili. Shinikizo la damu kisukari hatari zaidi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kinana ampa ushauri wa bure IGP Wambura. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Watu 13 wafariki dunia katika machafuko Syria. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako niweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Zanzibar Leo, sasa tuitazame gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabadiliko ya kimkakati. Rais Samia aendelea kuwaweka sawa watendaji wake. Wakuu wa mikoa waguswa na mabadiliko, ambapo wapo walioondolewa, wapo waliohamishwa, huku wengine wamepumzishwa. Wakuu wa wilaya wanne wapanda ngazi hadi kuwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa 9 wapumzishwa, huku Albert Chalamila akiibuka upya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika mradi mkubwa wa kusafirisha umeme Tanzania Zambia kukamilika Januari 25, kuimarisha upatikanaji umeme katika mikoa mitano nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yapata faida ya bilioni 298 kabla ya kodi. Hiyo ni ongezeko la asilimia 54 ukilinganisha na mwaka jana. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mastaa Yanga mshaumia, Aziz Ki BM3 watajwa, Fiston Mayele amaliza utata, uzi mpya uzinduliwa sasa, waisubiri ngao ya jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Zoran nataka striker mpya, afyeka watatu, Okwa hatua rasmi aanza tizi ya habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mziki wa Arsenal washtua. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika kipa Azam ageuka lulu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili Ulaya na Bongo. Lakini pia gazeti hili limeandika wawili wanusa medali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Manchester United versus Atletico Madrid kesho Jumamosi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Ijumaa ni Udinese versus Chelsea saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.